Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira, unakushughulisheni wingi wa kujilimbikizia mafao ya dunia muda wote mnaoishi mpaka mnafika kutiwa makaburini. Kalla, hivyo sivyo. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua. Thumma kalla, kesha sivyo hivyo. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua. Kalla, acheni hiyo tabia. Lau taalamuna ilma alyaqin, lau mngelijua elimu ya yaqini msingefanya upuuzi kama huo. Na shekhe anasema hapa, wajawabu lau mahdhufun, jawabu ya neno lau kimaandishi haipo, imeondoshwa. Takdiruhu, inakadiriwa. Lau taalamuna, kama mngekuwa mnajua elimu ya uhakika ya mambo yajayo, lasdajartum, mngelikatazika hivi mkikatazwa. Wastaadadtum lilakhira, na mngetumia wakati wenu wa maisha ya dunia kufanya maandalizi ya mafanikio ya akhera. Kama mngekuwa mna uhakika na yajayo, msingezembea, mngejituma kweli kweli kutengeneza nafasi nzuri za maisha ya milele za akhera, lakini hamjui, hamuamini. Wa innama hudhifa liqasdi tahwili, imeondoshwa kimaandishi kwa sababu kwenye akili ya msikiaji ashtuke, aogope. Kama ni kuchangamka achangamke, afanye vizuri na ajitahidi kuacha mabaya. Fayaqdiru samiu, kwa hivyo msikiaji wa haya maneno atakuwa amejengewa uwezo, ataweza kukadiria a'zamu ma yakhturu bibalihi, anaweza kwa akili yake kukadiria makubwa zaidi yanayoweza kuchukuliwa au kubebwa na akili yake, kwamba nikizembea hapa mambo yatakuwa makubwa kwangu, kunakuwa na matatizo nisiyo ya mudu. Kwa hiyo atajituma kufanya yale ambayo yatakuwa na faida kwake. Ka kaulihi taala, kama kauli ya Allah alivyosema, walau tara idh wuqifu ala nari, lau ungeliona watu hali yao jinsi itakavyokuwa siku watakaposimamishwa kwenye moto. Yani washahukumiwa kwenda motoni, lakini hawajaingizwa bado, ndo wako kwenye ukingo wa moto, wanaambiwa munaingia humu. Ungeweza kuona leo hali yao ilivyo, basi ungelikuwa umeona kitu kikubwa. Kwenye aya 27 ya Suratul An'am. Kwa hiyo lau taalamuna ilma alyaqini, kama mngekuwa mna uwezo wa kujua yakini ya kielimu, msingefanya upuuzi au uzembe. La tarauna aljahim, aya inayofuata Allah anasema wallahi mtauona moto wa jahim. Leo mnasimliwa hamuamini, lakini ni kitu cha uhalisia kipo, na kuna siku mtauona. La tarauna aljahim, wallahi mtauona moto wa jahim. Yani maana yake uqsimu, ninaapa, wa uakidu, na ninatilia nguvu na mkazo maneno yangu, biannakum, kwamba nyinyi, satushahiduna aljahima ayanan wa yaqina, kuna siku mtakuja kuushuhudia moto wa jahim kwa macho yenu na kuwa na yakini kwamba huu ni moto. Leo mnapinga, hamuamini vizuri, lakini kuna siku mtakuja kuona na mtaamini sawa sawa. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, hadha jawabu qasamin, mudmarin. Aya hii latarawunna aljahim ndiyo jawabu ya kiapo kilichowekewa dhamiri huko juu. Allah kaongea na viapo. Jawabu ya kiapo ni kwamba leo mnapinga moto hakuna na mnazembea kwa sababu mna uhakika mko salama, lakini wallahi kuna siku mtakuja kuuona moto wa Jahannam, kama alivyosema kwenye Suratu Turi, watu watakaohukumiwa kwenda motoni wataambiwa kabla hawajaingizwa motoni, hadhihi naru allati kuntum bihi tukadhibun, huu ndio moto ambao mlikuwa mnakadhibisha duniani. Maisha yote mlioishi mlikuwa hamkubali kwamba kuna adhabu ya moto. Kwa hiyo moto ndo huu. Afasihrun hadha, je, huu uchawi? Hapa mlipo mnaonyeshwa huu moto, mnahisi hapa mmefanyiwa kiini macho? Am antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto? Sasa mnauona kama na hapa hamuamini kuwa huu ni moto. Islauha, ingieni humu, maana ndo mmeshahukumiwa, haya ndo makazi yenu. Islauha, ingieni kwenye huu moto. Fasbiru au la tasbiru, vumilieni, yani mjikaze kiume, msilie, shauri yenu. Au msivumilie, mupige kelele na mayowe, shauri yenu, lakini humu ndo makazi yenu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, adhabu hii ni kuwa mnalipwa kile ambacho duniani mlifanya. Kile mlichokifanya duniani kwenu, malipo yake ndo haya. Kwa hiyo lataraunna aljahim ni lugha iliyozungumzwa kwa kiapo, wallahi mtauona moto wa jahim. Hiyo lamu ni lamu ya kuwapia, la taraunna, na nuni ina shadda kuonyesha taukidi, msisitizo juu ya msisitizo. Leo mnapinga hamuamini, lakini wallahi kuna siku mtakuja kuuona moto wa jahim. Uqsimu wa uakidu, ninaapa na ninaongea kwa msisitizo, bi annakum satushahiduna aljahima ayanan wa yaqina, iko siku mtakuja kuushuhudia moto wa jahim kwa macho yenu na kwa yakini kabisa kwamba huu ni moto. Ulusindo akasema hadha jawabu qasamin mudmar, hii ndo jawabu ya kiapo iliyowekewa dhamiri. Akada bihi alwaidu, Allah amekazia maneno yake kwa jawabu hii, amekazia maneno yake ya ahadi aliyoiweka kwa watu wanaozembea duniani. Muda wote wanaoishi wako kushughulikia dunia tu, wakati wameambiwa dunia ni kitu cha mpito, siku zako za kukaa hapa zinahesabiwa, kila ikiondoka siku moja ndo ishaondoka, na wewe unaitumia vibaya, na kesho yake unaitumia vibaya, mpaka siku zinaisha, watu wanasema inna lillahi. Uzembe huu utakuja kupelekea muende mahala pabaya. Washadda bihi atahdid, kwa hii jawabu ya kiapo Allah amekazia makamio yake kwa watu ambao wanafanya matumizi mabaya ya wakati mpaka dunia yao inaisha, mpaka umri wao wa kukaa hapa mahala pa mtihani unamaliza, hawajafanya cha maana chochote. Kwa hiyo pameongewa kwa msisitizo kwa wenye akili wazinduke na waache huo uzembe. Wa audaha bihi, na kwa jawabu hii Allah ameweka wazi ma andharuhu baada ibhamihi tafkhiman. Huku nyuma kaongea Allah kwa lugha ya mafumbo, kwa lugha ya kificho, kile anachosisitiza hakikuonyeshwa. Huku mwisho ndo kaja kukionyesha, akakiweka wazi kile ambacho watu wameonywa kwacho. Baada ya kukifumba, huku mwisho ndo Allah kaja kukifumbua tafkhiman, ili kuonyesha uzito wa kile alichokusudia kufikisha kwa waja wake. Yani ana maana kusema hapa, wallahi lataraunna aljahim, wallahi mtauona moto wa jahim. Kama leo hamuamini, lakini ninakuwapieni wallahi, iko siku mtauona kwa macho yenu moto wa jahim. Sio kusimliwa siku hiyo, mutauona wenyewe. Thumma latarawunaha aina alyaqin, halafu mtauona kwa yakini ya kuushuhudia kwa macho yenu.
Aina alyaqini. Ilmu alyaqini ya kwanza tuliitolea ufafanuzi, hii mtakuja kuuona kwa macho yenu wenyewe. Mpo hapa na moto huo hapo, mnaambiwa moto wenyewe ndo huu. Thumma latarawunnaha aina alyaqini, yani thumma latarawunnaha ru'yatan haqiqiyya, kesha mtakuja kuuona huo moto, kuuona kwa uhakika, bilmushahadati alainiya, kwa kuushuhudia kwa macho yenu wenyewe kwamba niko hapa na huu ni moto. Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit amesema, zada taukid biqaulihi, Allah amezidisha taukid kwenye kauli yake aina al-yaqini, baada ya kusema huko mwanzo ilma al-yaqini, kazidisha mkazo kwa kusema mtauona aina al-yaqini, mtauona kwa yaqini ya kushuhudia kwa macho yenu wenyewe. Nafyan litawahumi almajazi, kafanya hivi Allah ili kuondosha dhana ya kwamba Allah kazungumza majazi. Ile mtauona sio kuuona kwa macho, anakusudia ni majazi, pamezungumzwa kitu kwa kumaanisha kitu kingine. Akasema mtakuja kuushuhudia kwa yakini ya kuuona kwa macho yenu wenyewe. Kaondosha hiyo dhana au tuhma ya kwamba pamezungumzwa lugha ya majazi fi ru'yati ula, kwenye hiyo kuona ya mwanzo ya ilmu. Hii ya pili inakupa wewe uhakika kwamba kuuona kwenyewe ni kuuona kwa macho yako, utashuhudia mwenyewe. Thumma, kesha, latusalunna yauma idhin, wallahi mtakuja kuhojiwa siku hiyo, ani naimi, kuhusiana na neema mbalimbali alizokuneemesheni nazo muumba wenu. Thumma latusalunna fil akhira, kesha mtakuja kuulizwa huko akhira, an naimi dunia, kuhusu neema zote hizi za dunia. Minal amni, kuanzia kuishi kwa amani. Ulikuwa na kipindi kizuri cha amani, hujabughudhiwa, ukafanya yako ukaenjoy, hukujituma kufanya chochote chenye manufaa ya akhera, na nafasi ulikuwa unayo. Kwa hiyo ile neema ya kwamba umeumbwa mzima wa afya, una akili timamu, una nafasi ya kufanya mambo yako, ukafanya ya upuuzi, yale ya maana hukufanya. Neema ya kule kuwepo katika amani na uwezo wa kufanya, utakwenda kuhojiwa. Nilikuandaa hivi nikakupa hichi na hichi, kwa nini ukamisuse? Utakwenda kuhojiwa. Wasihati, nasiha ya kiwiliwili, ulikuwa mzima wa afya, huna matatizo yoyote, lakini hukufanya uliotekelezwa, sababu unaijua mwenyewe. Wasairi ma yutaladhadhu bihi min mat'amin wa mashrabin wa markabin wa mafrashin, na vitu vingine katika neema ambazo mtu hustaladhi akiwa navyo, anafurahia maisha yake kwa kuwa navyo, vyote vitahojiwa. Kama chakula, unakula chakula unachokipenda, na kwa sababu uwezo unao, unatafuta chakula unachokipenda unakula, riziki za Allah. Kwa hiyo Allah akakuruzuku, alafu baada ya kushiba hata shukurani huna, ukafanya utakavyo, hukufanya utakiwavyo. Wa mashrabin, na vinywaji, Allah amekupa vinywaji, ukaenjoy kwa kunywa vinywaji unavyovipenda, halafu baada ya kupata siha na afya, hata shukurani ulishindwa kulipa, hukufanya ulivyotakiwa, ulifanya utakavyo mwenyewe. Wa markabin, na kipando, ulikuwa unasafiri katika ya ardhi ya Allah sehemu moja mpaka nyingine, ukafanya mambo yako mbalimbali, lakini hukufanya ya kumridhisha Allah, umefanya ya kujiridhisha mwenyewe. Neema hiyo pia utakwenda kuulizwa. Wa mafrashin, na mahala pa kulala, ulikuwa una mahala pazuri pa kulala, umepaandaa vyema, lakini uliandaa mahala pa kulala duniani, hata kutengeneza mazingira ya maisha yako ya barzakhi ukashindwa, kaburi lako ukaliacha baya. Kwa hiyo siku ukitoka kwenye chumba chako kizuri cha duniani unakwenda kuingia kaburini mahala ambapo hukupaandaa. Kwa hiyo yote haya yatakwenda kuuliziwa siku ya kurudi kwa Mola wetu. Tunatakiwa tuzinduke na tufanye maamuzi sahihi. Rawa Tirmidhiyu, amesimlia mwana wa chuoni Tirmidhi, An Abdullah ibn Ash-Shakhir ibn Shakhiri. Tirmidhi kanukuu maneno ya mtu anaitwa Abdullah ibn Shakhir. Qala, Abdullah ibn Shakhir amesema, intahaitu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, siku moja nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaqra'u hadhihi alaya, nikamkuta Mtume anasoma aya hii, alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Na tumesema maana ya alhakum, ilhau ni uzembe. Nyinyi mnazembea kwa kujishughulisha kuchuma vingi vya dunia, hamchumi vya akhera. Muda wote mnaoishi mnachuma vya dunia mpaka mnamaliza siku mnatiwa makaburini, na mkiondoka dunia hamjaikamilisha, na mnakokwenda hamkutayarisha chochote. Sasa kaisoma hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu sahaba aliyekwenda akamkuta anaisoma hiyo aya, akamsikia akasema maneno haya baada ya kuisoma. Yani Mtume kasoma hiyo aya, alhakumut takathuru hata zurtumul maqabira, faqala, alafu Mtume akasema, yaqulu ibnu adama mali mali mali. Binadamu huwa anasema mali ya, mali yangu mali yangu mali yangu, yani kila kitu sema changu. Vyote vya duniani hapa binadamu tunasema vyetu, nchi yetu, anga yetu, bahari yetu, mipaka yetu, kila kitu chetu chetu chetu. Sasa havina mwenyewe, wenyewe ndo sie tu. Kwa sie ndo tuna haki ya kufanya kila tunachoweza katika vyetu. Mtume ndo anasema hivi, yaqulu ibnu adama mali mali, binadamu husema mali yangu mali yangu. Wa hal laka min malika, wewe una chochote kwenye mali yako, illa ma akalta fa afnaita, isipokuwa kile ulichokula alafu kikatoweka. Hicho ulichokula ni chako, kwa sababu kimenufaisha mwili wako, umepata afya, umeondoa njaa, kimejenga sehemu ya mahitaji yako ya mwili. Kwa hiyo ulichomudu katika uhai wako kutayarisha na kula, hicho kweli ni chako, maana hajatumia mtu mwingine, umetumia wewe. Au labista fa ablaita, au kama ni mavazi yako wewe, ni yale ambayo ulivaa mpaka yakachakaa mwilini mwako. Umevaa nguo yako, siku bado zipo, unaivaa na kuivaa mpaka ikachakaa, hata mtu mwingine haitaki tena. Hiyo ndo yako wewe, umetumia wewe. Lakini ile ulioiweka kwenye kabati ile mpya, ile si yako. Ma ukifumba jicho leo, warithi wanagawana ile suti ile ya mzee yangu. Ile ulioiweka ndani sio yako, huna uhakika nayo. Yako ni ile ambayo ushatumia mpaka imechakaa, hiyo yako. Ndo Mtume anavyosema. Au tasaddaqta, au kama ni chako ni ile mali uliyoitoa sadaka, fa amdaita, ukaibakisha, inabaki, itakuja kukufaa siku za mbele. Hii uliyoitoa sadaka ndo yako, lakini iliyobakia benki au kwenye stoki nyingine au kwenye asset zako, hiyo sio yako. Huendi nayo akhera, hata ukizikwa nayo kaburini haikunufaishi tena. Yako wewe ni ile ambayo uliitoa sadaka kwa ajili ya Allah ikahifadhiwa, hii ni amali ya mja wangu fulani, hiyo yako utaikuta huko mbele. Kwa hiyo chako ni kile ulichokula au ukanywa ukaenda haja, hicho chako. Kama ni mavazi umevaa mpaka yakachakaa, uko nayo, hujafa bado, hiyo ni yako, umetumia mwenyewe. Au ulitoa sadaka ukatanguliza kwa ajili ya maisha yajayo, hiyo ni yako, hanufaiki mwingine yoyote na sadaka yako uliotoa, hiyo yako. Ukifumba jicho hiyo utakuta matokeo yake. Hayo ndo maneno ambayo huyu sahaba akamsikia Mtume akasema. Kwa hiyo tusijifaharishe vyangu vyangu, mali yangu, ardhi yangu, shamba langu. Sio vyako, una uhakika navyo. Kuna dondoo nyingine muhimu shekhe ametuwekea hapa. Rawa Muslimun, amesimlia hadithi Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imetokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira amesema, Kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin au lailatin, Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka siku moja usiku au mchana, aidha mchana au usiku, hakuwa na uhakika ni wakati gani, lakini ana uhakika tukio hili lilitokea kwa Mtume. Alitoka Mtume nyumbani mwake, itakuwa mchana au usiku. Fa idha huwa bi Abi Bakrin wa Umar, Mtume alipotoka nyumbani kwake, njiani akakutana na Abu Bakari na Umar, wamefatana nao. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema kuwaambia hawa masahaba wake. Alipowaona Abu Bakari na Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawauliza, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi saa, jamani, kilichokutoeni majumbani kwenu saa hii kipi? Kwa swali hili inaashiria labda itakuwa ni saa za usiku, hata kama ni usiku wa mapema, lakini anawashangaa, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi saa, kilichowatoa majumbani kwenu saa hizi ni nini? Wanaoulizwa ni Abubakari Siddiq na Umar ibn al-Khattab. Faqala, wakamjibu Abubakari na Umar wakasema, aljuu ya Rasulallah, kilichotutoa majumbani kwetu saa hizi ni njaa ya Rasulallah, msosi hamna. Na wakati mwingine unaondoka nyumbani unaulizwa, sasa mchana shauri gani? Una shilingi mfukoni, unawambia ngojeni mpaka nirudi. Huna uhakika, maana ndo huna. Hapa nyumbani kuna mahitaji unadaiwa, weye ndo utoe mahitaji hayo, na wewe mwenyewe huna shauri. Inabidi kwa kukimbia zogo nyumbani la mama na watoto wake, uwaambie ningojeni nirudi. Ukatiritiri kidogo mitaani huko, uangalie umpige kirungu nani, ukanyoshe mambo nyumbani. Umefahamiana eh? Kwa hiyo njaa iliwashika nyumbani, hakukaliki, wakalazimika watoke wazunguke zunguke kidogo nje. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ana, na mimi, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule imiliki mikononi mwake, yani anamuapa Allah. Na mimi pia mwenzenu ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu kaimiliki mikononi mwake, la akhrajani alladhi akhrajakuma, wallahi kilichontoa na mimi kwangu saa hizi ndo hicho hicho kilichokutoeni nyinyi. Mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo wakawa watu watatu, njaa imewashika. Faqumu, Mtume akaambia haya, twendeni twendeni pamoja, safari yetu ni moja. Faqamu maahu, wakaenda pamoja naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faata rajulan min al-ansari, Mtume akenda akabisha hodi kwa mtu mmoja katika watu wa Madina, Ansari. Hawa wote ni muhajirina hawa, Mtume na hawa watu wawili ni watu wa Maka. Kwa hiyo wakenda kwa mwenyeji mmoja Ansari, wakapiga hodi. Fa idha huwa laisa fi baitihi, hiyo nyumba walokwenda kupiga hodi mwenyewe hayumo, yani mwenyewe mwanamme. Hapa kwetu ukifika kwenye nyumba unauliza wenyewe wamo, yani wa nyumbani, na pengine unayemuuliza ndo mwanamme mwenye nyumba, lakini wenyewe wamo unamaanisha watu wa nyumbani. Unaona? Lakini mwenye nyumba mwanamme hawakumkuta, wamepiga hodi wakakaribishwa, lakini mwenyewe mwenye nyumba hawakumkuta. Falamma raathu almar'atu qalat, mke wa huyo mwenye nyumba alipomuona Mtume anamjua, akasema yule mwanamke, mke wa mwenye nyumba walokwenda kupiga hodi, akasema marhaban wa ahlan, karibuni karibuni karibuni. Kawakaribisha, anawafahamu ni watu wa kheri, Mtume na masahaba wake wawili. Kwa hiyo mama mwenye nyumba kawakaribisha hawa wageni. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia yule mama, aina fulanun, fulani yuko wapi? Anamaanisha ndo mumewe, bosi yuko wapi? Qalat, yule mama akajibu, dhahaba Yastadhibu lana alma, kaenda kututafutia maji. Zama hizo hakukuwa na maji ya zawa, kama ukifungua koki ndani yanatoka maji, yakatafutwe mbali yaletwe. Kwa hiyo mwenye nyumba ndo jukumu lake hilo, kaenda kutafuta maji. Kwa hiyo mama anajibu, katoka kaenda kututafutia maji. Idh jaa al-ansariyu, tahamaki alipokuja yule mtu wa Madina, mwenyeji, bwana mwenye nyumba, fanadhara ila rasulillahi wa sahibaihi, akamtazama mtume wa Allah na masahaba wake wawili. Thumma qala, halafu mwenye nyumba alipowaona mtume na masahaba wake wawili akasema, alhamdulillahi ma ahadun alyawma akrama adyafa minni, namshukuru Allah, hakuna yoyote katika ardhi hii ya Madina aliyepata wageni watukufu zaidi yangu. Karibuni. Na yeye akawakaribisha, kafurahi kupata wageni watukufu kama hawa. Fantalaka, huyu mwenye nyumba alipokuja akaondoka. Fajaahum bi'adhqin unqud fihi bisrin wa tamrin wa ratbin, kaenda akawaletea tray. Ndani ya tray hiyo mna tende mbivu mbichi, yani zile ratbin zilizoiva mtini hazijavumbikwa bado. Kaleta tende za aina zote akawawekea pale, takdumu hiyo, watafune tafune kidogo. Faqala kulu, Mtume akawaambia wale wenziwe wawili, kuleni. Yeye na masahaba zake wawili wakala chakula walichotayarishiwa. Wa akhadha almudyata, halafu huyu mwenye nyumba akachukua kisu. Almudia ni kisu kikubwa hivi, sio cha mkono, kidogo kidogo. Akachukua kisu chake kikubwa, bimaana sikin ni kisu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomuona mwenyeji wake kachukua kisu, akajua huyu anaenda kutuchinjia mnyama. Sasa Mtume akamwambia, iyyaka walhalub, bwana unaenda kuchinja mnyama, lakini tafadhali usiende ukachinja mnyama jike anayewapatia watu maziwa. Chinja beberu bwana. Alhalub ni mnyama jike ambaye anategemewa huyu kuleta kizazi, kuzaa wanyama wengine au maziwa, watu watapata maziwa kwa muda mrefu. Sasa mahesabu yake akaambia usimchinje mbuzi au mnyama jike. Fadhabaha lahum shaa, yule mwenyeji akawachinjia mbuzi. Faakalu minashati, wageni hawa watatu wakala nyama ya mbuzi. Wa min dhalika alidhqi, na wakala zile yale matunda yaliyokuwemo kwenye tray. Washaribu, alafu wakanywa na maziwa na maji. Falamma shabiu, waliposhiba hawa watu watatu, warawau, na wakatoa kiu yao, yani wametoa njaa na wametoa na kiu yao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, ninakuwapieni kwa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, latusalunna an hadha an-naim yauma alqiyama. Dhifa ndogo tumepewa hii, tumetoka kwetu na njaa, tumekuja hapa tushashiba. Mja wa Allah katukirimu. Wallahi neema hii siku ya Kiyama tunaenda kuulizwa. Hii tunaenda kuulizwa. Siku na siku mlikuwa na njaa nyinyi, nikakulisheni kwa kupitia mja wangu fulani, halafu tena nyinyi mlilipa nini baada ya hapo? Yani mtakwenda kuulizwa tu. Akhrajakum min buyutikumul juu, njaa ndo ilikutoeni majumbani mwenu. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, halafu kabla hamjarudi kwenu mmepata neema hizi za Allah, mnarudi kwenu mmeshiba. Kwa hiyo hakuna kinachopita bure, mtakwenda kuhojiwa neema hizi. Hiyo ni dondoo katuwekea shekhe kwamba neema sio kubwa kubwa tu, hata ndogo ndogo mnaenda kuulizwa. Kuna hadithi ameisimulia huyu huyu Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, Yaqulu Allahu azza wa jalla yauma alqiyamati, atasema Allah mwenye nguvu na utukufu siku ya Kiyama kumwambia mja wake, abdi, ewe mja wangu. Yani mja yoyote yule ataulizwa, yani mtu mmoja mmoja anaenda kuulizwa kuhusiana na neema. Abdi, ewe mja wangu, maridtu falam taudni, niliumwa hukuja kunikagua. Abdi, ewe mja wangu, maridtu, niliumwa mimi, nilipatwa na maradhi, falam taudni, hata kunikagua hujaja kunikagua. Fayaqulu alabdu, mja atasema, ai, yani atasema kumwambia Mola wake, Rabbi, e Mola wangu, kaifa auduka wa anta Allahu rabbul alamin, mimi nije nikukague wapi na vipi, na wewe ndo Allah mlezi wa walimwengu wote. Nilikuwa napajua hata unapopatikanwa, ningekukaguaje? Na mimi nilijuaje kama unaumwa? Kwani na wewe unaumwa? Yani inakuja hiyo katika akili ya mtu, Rabbi, e Mola wangu, kaifa auduka, mimi kiumbe ntakukagua wewe vipi? Wa anta Allahu rabbul alamin, na wewe ndo Allah Mola wa walimwengu. Qala, atasema Allah, maridha abdi fulanun, sio lazima niumwe mimi, mja wangu fulani aliumwa, wewe unamjua. Falam taudhu, hukwenda kumkagua kwenye maradhi yake. Maridha abdi fulanun, mja wangu fulani kaumwa, unamjua na taarifa ya kuumwa kwake ulikuwa unayo. Falam taudhu, hukwenda kumkagua. Ama alimta, au tuseme hukufahamu, annaka lau udtahu lawajadtani indahu, hukufahamu kama wewe ungekwenda kumkagua yule mwenzio ungenikuta mimi pale mbele yake. Sasa humkuti Allah na yeye yuko kwenye kitanda anaalisa. Unauona uwezo wa Allah alompitishia mwenzio, na wewe utataadabu, unasema na mimi hali kama hii inaweza ikanikuta wakati wowote. Utajua uwezo wa Allah. Mwenzako jana ulikuwa naye mzima hajambo, leo unaambiwa kapata accident, ukaenda kafungwa nanga mguu wake, mguu wake mwenyewe yeye anakwambia hebu sogeze kwa hivi kidogo mguu, kwa hivi kidogo, kidogo kwa hivi, wewe umsaidie mguu wake, utauona uwezo wa Allah. Atauliza tena, abdi, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, nilikuomba chakula hata hukunigaia chakula. Qala, atasema kiumbe, rabbi wa kaifa ut'imuka wa anta Allahu rabbul alamin, Mola wangu ningekulishaje na wewe ndo Allah mlezi wa walimwengu. Qala, Allah atasema, istat'amaka abdi fulanu, mja wangu fulani alishikwa na dhiki akakuomba chakula, akakuomba msaada wa chakula. Falam tut'imhu, hukumpa na uwezo ulikuwa unao. Ama alimta, au tuseme hukujua, annaka lau at'amtahu, kama wewe ungempa kile chakula, lawajadta dhalika indi, leo hapa mbele yangu ndo ungekuta ninakulipa. Yule mja wangu najua alikuwa ana shida na ananitegemea mimi, lakini wewe si ulikuwa unacho? Sikaja kukuomba hukumpa? Hukujua kama ungempa yule kwa ajili yangu leo hii ndo ningekulipa? Kwa hiyo ni neema hizo zinapotea hivi hivi, hatuzifahamu, lakini kuna siku zinaenda kuuliziwa. Hata kuja kuombwa na mtu pia ni neema hiyo. Kuna siku utakuja kuulizwa, mja wangu kaja ukamfokea, ukamtukana, ukamfanya hivi, na kitu neema wewe ulikuwa unayo, hukujua kama ungetoa kwa ajili yangu ningekulipa. Qala, atasema pia Allah, abdi, ewe mja wangu, istasqaka abdi fulanun falam tasqihi. Atasema istasqaituka, mja wangu mimi nilikuomba maji, falam tasqini, hukunipa maji. Qala, mja atasema rabbi wa kaifa usqika, mola wangu mimi nitakupaje we maji, wa anta Allahu rabbul alamin, na wewe ndio Allah mola wa walimwengu. Qala, Allah atasema istasqaka abdi fulanun, Mja wangu fulani kuna siku kaja kukuomba maji, unayo, falam tusqihi, hukumpa maji. Wa annaka lau saqaitahu, na wewe kama ungempa maji siku ile, lawajadta dhalika indi, leo hapa ndo ungekuta malipo yako ya kitendo kile, lakini hukutoa maji na ulikunya mbovu, ukamjibu majibu mabaya mabaya, pamoja na shida alionayo, akaondoka na mzigo wa kashfa, maneno mabaya, matusi uliyompa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatupitia kila siku, tunayaona madogo. Tahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azimun, nyinyi mnayaona madogo, lakini mbele ya Allah yanakuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo ni neema zinazotupita mbele ya macho yetu, halafu tunazifirigisa firigisa, lakini kuna siku zitakwenda kuuliziwa mbele ya safari tunakokwenda. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru suratu At-Takathur. Hapo imetimia tafsiri ya suratu At-Takathur. Sura inayofuata ni Suratul Qari'a. Suratul Qari'a ni sura ya 101 kwa mpangilio wa mashaf, ina aya 11. Suratul Qari'a makiyatun. Suratul Qari'a ni sura iliyoteremshwa Maka kabla ya hijra. Wa hiya tatahaddathu anil qiyamati wa ahwaliha, maudhui ya aya zake inasimulia habari ya kiyama na mashaka yake na vitisho vyake. Wal akhirati wa shadaidiha, na inazungumzia habari za maisha ya akhira na shida zake. Wama yakunu fiha min ahdathin wa ahwalin idhamin, inasimulia mambo yatakayojiri katika matukio na mambo ya kutisha yaliyokuwa makubwa makubwa. Kakhuruji nnasi min alquburi, kama inasimulia watu watakavyotoka kwenye makaburi, yani ndo wanafufuliwa. Wantisharihim fi dhalika alyaumi rahibi, na kule kutawanyika kwao kwenye siku hiyo ya kutisha. Kalfarashi almutatayir, kama nzige wanaoruka angani, wanatoka makaburini mwao watu kama nzige wanaoruka katika eneo fulani hivi. Almuntashiru huna wa hunaka, wameenea katika eneo huku na kule, wengi mno. Yajiuna wa yadhhabuna ala ghairi nidhamin, nzige wakitembea wakivamia bonde hawana nidhamu katika kutembea kwao. Yule karuka kaendea huku, mwingine kachomoka huku kaja hivi, mwingine ndo anachomoka hapa kwenda huko. Kwa hiyo watu wakitoka makaburini mwao, ile akitoka mtu anaenda mbio tu, hajui anaenda wapi, lakini analazimika aende mbio tu, na hawaendi kwa nidhamu, wanaelekea upande fulani. Kama wanagongana wanagongana, alafu wakinyanyuka mtu mnasema nduki, anatoka hivyo. Min shiddati hairatihim wa fazaihim, watakuwa hivyo watu kwa sababu ya kule kuemewa kwao na kufadhaika kwao. Ile akifufuliwa mfano wake inakuwa kama alikuwa kalala yuko usingizini. Sasa kutoka kwake usingizini anatoka na kitisho, kwa hiyo analazimika akimbie mbio. Ndo sura hii inavyozungumza. Kama tuhadithu au kama tahaddathat an nafsi aljibali, an nasfi aljibali, kama ambavyo sura hii pia inazungumzia kung'olewa kwa milima katika ardhi, watatairiha, na halafu ikaruka angani. Mlima unakuwa ni mzito, lakini utachomoka katika ardhi kama linavyong'oka jino, halafu halitokaa ilo jabali juu ya ardhi, litakuwa linapeperuka angani kama yanavyoenda mawingu. Hata tusbihu kasufi almumbith, mpaka milima na ukubwa wake itakuwa ni kama sufi ambayo imetolewa kokwa zake, mbegu zake, sufi kavu, halafu haina mbegu, kwa hiyo inakuwa ni nyepesi, upepo mdogo tu unaweza kuipeperusha sufi. Almutatayir fil hawai, sufi hii ikipigwa na upepo itakuwa inaruka kwenye hewa angani, na milima itakuwa hivyo siku ya Kiyama. Baada an kanat salbatan rasikhatan fawqa al-ardi, milima itapeperuka angani wakati ilikuwa ni mizito na migumu, imejikita katika ardhi. Waqad qaranat baina nnasi waljibali, hii sura katika kusimulia kwake imeweka pamoja, imeambatisha baina ya watu na majabali, ilivyosema yauma takunu nnasu kalfarashi, yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth watakunu aljibalu kalahni almanfush, watu watakuwa kama nzige waliosambaa kwenye bonde, na milima itakuwa ni kama sufi kavu iliyochambuliwa kokwa. Sasa watu na milima wakaambatishwa pamoja katika masimulizi. Kuna nini hapa? Tanbihan ala taathiri tilka alqaria. Hii kwa msomaji mwenye mazingatio inamtanabaisha ajue taathira ya hiyo kiyama itakavyokuja. Taathira yake itakuwa ni kubwa na mbaya. Taathira ya kiyama itakuwa ni kubwa na mbaya fil jibali, mpaka kwenye milima. Hata sarat kasufi almandufi, milima kama Kilimanjaro, Elgon, Everest na mingineyo, milima mikubwa mikubwa inang'oka juu ya ardhi, inakuwa inapeperuka angani kama sufi kwa sababu ya tukio la kiyama. Sasa ikiwa milima inang'oka na inapeperuka angani, fakaifa yakunu halul bashari, hali ya binadamu je itakuwaje? Kama mlima na uzito wake unang'oka ulipokuwa umechomekwa na unapeperuka angani, unatembea kama yanavyotembea mawingu, binadamu hali yake itakuwaje? Fi dhalika alyaumi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu inayozungumzwa kwenye sura hii. Wa khutimati suratul karima, na imemaliziwa mwisho wake sura hii tukufu bidhikri almawazin, kwa kutaja vipimo. Watu yale wanayoyatenda leo, siku hiyo watakuja kupimiwa. Mwisho wake ndo imetaja hii sura. Kuna mizani huko mbele inakwenda kupimwa amali walizofanya watu. Allati, mizani ambayo tuzanu biha amalu nasi, amali za watu zitakwenda kupimwa kwa mizani hiyo. Wanqisami lkhalqi ila suadain wa ashqiya, na watu baada ya kupimiwa amali zao watagawika makundi mawili. Watakuweko suada, watu ambao baada ya kupimiwa amali zao wamefaulu, wamepatia, watakuwa ni watu wema, wanaenda pahala pazuri. Wa ashqiya, na kutapatikana watu waovu ambao baada ya kupimiwa amali zao zitakuwa ni mbovu, mbaya, ndogo. Kwa hiyo watakuwa ni watu wa kwenda katika adhabu. Hasba thaqli lmawazini wa khifatiha, kuwa katika kundi la wema au kundi la wabaya kunategemeana na uzito wa mema ya mtu au uchache wa mema yake. Lengo la kuletwa duniani mtende, mmeletwa hapa mtende majukumu mliopangiwa. Sasa siku hiyo kuna kwenda kufanywa ukaguzi wa hicho mlichotenda. Aliyezembea akafanya haba kapotea, kala hasara. Aliyejituma akafanya kingi chenye thamani, huyo ndo kapatia, anaenda mahala pema. Ni kupimiwa tu kazi zenu hizi ambazo hapa duniani ndo mnafanya. Kila kukicha tuko bize, huyu kafanya hili, kafanya hili, kafanya hili. Kwa vigezo vya huyo aliyetutuma kuja hapa, kuna ambavyo anavikubali umefanya, yeye anadhamini atalipa. Kuna vingine unafanya kwa hobi yako mwenyewe, haviko kwenye vigezo vya huyo aliyekutuma uje hapa, havilipiki. Kwa hiyo utakuwa unapoteza wakati, unakula time, unafanya mambo yako kwa vigezo vya huko, vyote ulivyofanya vinakuwa havina thamani. Kwa hiyo madam havina thamani, wewe utakuwa ni muovu na unaenda mahala pabaya. Imemaliziwa hivyo hii sura. Watu watagawika makundi mawili, wema na waovu. Wema ni wale ambao amali walizofanya hapa zinauzika, kwa hiyo zikipigwa thamani wanalipwa wanachostahiki, wanakwenda mahala pema. Lakini waliopimiwa walichokifanya hapa hakiuziki, kimepoteza thamani, wanakuwa wamekosea na watastahiki adhabu. Wasumiyat suratu alkarima bilqaria, jina lililopewa sura hii tukufu imeitwa Suratul Qaria, Liannaha taqra'u alquluba, kwa sababu tukio hilo likija litagonga nyoyo za watu, wal asmaa, na masikio yao, bihauliha, kwa shida zake. Qara, alqaru ni kugonga. Kama mtu kaja kupiga hodi kwa fujo, ko, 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 walio ndani walizamani alladhi qaraa albab, nani alogonga mlango? Kwa hiyo hilo tukio limeitwa alqari'a. Qiyama kina majina mengi, alhaqa, alqari'a, alwaqia, majina mengi yameitwa, na kila jina huwa lina mnasaba na matamshi yaliyotumika kutajwa. Kwa hiyo hilo tukio litakuwa linatikisa, linagonga nyoyo za watu na mifadhaiko mikubwa kama ilivyoashiriwa hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alqari'atu, malqari'a wama adraka malqari'a. Aya ya kwanza, ya pili, ya tatu inazungumza jambo moja, lakini repetition iliyotumika sio ya bahati mbaya, ni kuonyesha uzito, kwa sababu Allah hutusimulia mambo ambayo mengine yanaweza yakathibitishika na tunaweza kuyahisi kwa kupitia milango yetu ya fahamu, hawasi. Yako mengine unaweza kuona kwa macho yako, yako mengine unaweza ukasikia kwa masikio yako, mengine unaweza ukahisi, mengine unaweza ukayaishi, yani ukaya-experience katika maisha yako. Haya huwezi kubisha, yanakubaliwa na moyo au akili. Lakini kuna mambo mengine yanasimuliwa katika dini au kwenye Qur'ani hayathibitishiki kwa mazingira tulionayo sasa. Kwa hiyo hayo ndo hutumika vionjo vya lugha, pakafanywa ile tunaoita msisitizo, ili mtu angalau asogeze moyo wake apate kufanya japokuwa imagination, akadirie ili jambo litakuwa ni kubwa na gumu, au ili jambo litakuwa ni kubwa lenye fadhila, ni muhimu. Mambo mengine ya akhera hayawezi kuthibitishika kwa sasa. Kwa hiyo alqari'atu ni tukio kubwa litakalogonga nyoyo za watu. Mpaka hapo ukiambiwa wewe hata hushtuki, hata hufahamu ndio tokeo gani hili. Wengine ndio usema tunadanganyana tu, ah, watishe watishe, unaona haya she watishe hao jamaa, maana unachukulia at ease, ni kitu simply upuuzi tu. Alqari'atu, panasimliwa tukio kubwa litakalogonga nyoyo za watu viumbe. Malqari'a ni swali, ni nini hili tukio ambalo litagonga nyoyo za watu? Ni tukio gani hili? Wama adraka, na kitu gani sijui kitaweza kukusaidia kikakujulisha malqari'a, ukajua kiama ni nini kitakachokuja kugonga nyoyo za watu. Repetition kama hii inamtaka msomaji au msikilizaji apay concentration, azingatie kwa makini, panazungumzwa jambo muhimu kubwa. Mmenifahamu eh? Alqari'atu, kuna tukio litakalogonga nyoyo za watu, ni kiyama. Malqari'atu, nini kiyama? Wama adraka, na kitu gani kitakuwezesha kukujulisha, kitu gani kitakufanya ujue? Masijui tukusimlie simlie vipi mpaka ujue malqaria, nini kiyama. Sasa kwa kukusaidia, hebu chukulia huu mfano. Kiyama bwana, yauma yakunu nasu, ni tukio litakalokuja kwenye siku ambayo yakunu nasu, watakuwa watu, yani ndo sisi. Yauma yakunu nasu ni tukio la siku ambayo watu watakuwa kalfarashi lmabthuth, kama nzige waliotawanyika katika bonde. Lakini hata hii kwa watu wengine akina sisi, hata hili linakuwa ni geni kwetu.
Matukio kama haya sisi hatujawahi kuyashuhudia hapa kwetu. Nasikia tu Kenya hapo wameingia nzige, wameteketeza shamba la ngano lenye ukubwa wa ekari 200,000. Unaona, wadudu wanakuwa wengi na wanakula majani tu, lakini wakilishika shamba kuanzia asubuhi mpaka saa 6 hamna kitu. Ni wadudu waharibifu, wanakuwa wengi sana, wanaweza wakawapa watu njaa, maana wanakula mimea yao ambayo wameotesha kwa ajili ya chakula. Lakini ishu sio nzige, ishu watu watakuwa kama nzige, sio wamebadilishwa sura kutoka kwenye ubinadamu wawe kama nzige. Kuna mambo mawili ya mfano huu wa nzige. Yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, siku ambayo watu watakuwa kama nzige walioenea, waliosambaa kwenye bonde. Wanakuwa wengi nzige, halafu hawana formula katika utembeaji wao, kama tulivyosema, wamechupachupa tu, wanaenda hivyo hivyo, japo kuwa utaona hawagongani, lakini hawana utaratibu kwamba wanatoka kusini kwenda kaskazi kama askari walio kwenye paredi, au wanatoka mashariki kwenda magharibi, hawako hivyo. Fujo tu, unaona msongamano pale, na watu wakitoka makaburini watakuwa hivyo wengi, kwa sababu tangu hao wa mwanzo akina Adam mpaka wa mwisho watakaomalizika duniani wote wanafufuliwa siku moja. Tutakuwa wengi sana. Angalia siku za sikukuu tu tunavyokuwa na misongamano mjini huko, gari haitembei, baskeli haiendi, na watu wameshonana, mtu na mtu, mtu na mtu. Sasa siku hiyo tena yafunguliwe mava hapo Kwerekwe, sijui wapi wapi, watu wanachimbuka tu, wanachimbuka tu. Nafikiri patakuwa panatosha. Wanatoka watu ardhini, wanakuwa ni wengi na hawatoki kwa utaratibu. Ndo ukatumika huo mfano kalfarashi lmabthuth. Watakunu ljibalu, na milima itakuwa kalihni lmanfush, kama sufi iliyotolewa mbegu. Sufi kavu halafu imetolewa mbegu, yani haina uzito wowote, haiwezi kuhimili upepo, ikivumiwa na upepo inapeperuka. Kwa hiyo milima mikubwa mikubwa inang'oka, kama Allah alivyosema, watara aljibala, siku hiyo utaiona milima, tahsabuha jamidatan, we ukiuona ule mlima utasema ndo wenyewe. Kama ulitembea tembea mlima Kilimanjaro, mlima Meru, unaujua wasifu wake, utasema huu mlima Kilimanjaro. Lakini inawezekana huko Arabuni waliokuja watalii wasema huu mlima Kilimanjaro wa Tanzania huu, unapeperuka. Watara aljibala, utaiona milima, tahsabuha jamidatan, mlima utaudhania ndo wenyewe mzima uko vile vile na sura yake, lakini wahia tamuru marra sahabi, utakuwa unatembea mawingu angani kama yanavyotembea mawingu. Kwa hiyo umetoka kwenye ardhi unatembea angani, ardhi inabaki tupu. Wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itatupa vilivyomo ndani yake, vile vilivyokuwa sio asili ya ardhi, ijibakishe ardhi yenyewe safi tupu peke yake. Ndo athari ya kiyama hiyo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, halafu baada ya kutulia, baada ya muda mrefu, maana watu washaenda mbio, halafu mwisho wa mbio zao watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja wote. Yani tutakuwa tumesimama kwenye uwanja mmoja. Hapo tunakaa kwenye siku ya kisimamo kwa muda mrefu kabla haijaanza hiyo hisabu. Baada ya huo muda mrefu ndo patakuja kuanza watu kuhesabiwa, nani kafanya nini, anastahiki alipwe nini, malipo yake aende wapi. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yoyote ambaye akipimiwa amali zake mema yake yanakuwa ni mazito kwenye mizani, fahuwa fi aishati radhiya, mtu huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha. Huyo ni mtu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum.
Wa amma man, na ama mtu ambaye yoyote yule awaye, khaffat mawazinuhu, mezani ya mema yake itakuwa ni nyepesi. Mema yamenyanyuliwa na maovu, kwa hiyo mema ni mepesi, yako juu, maovu ndio yameenda chini. Fa ummuhu hawiya, mtu kama huyo mama yake atakuwa ni hawia. Wama adraka ma hiyahu, kitu gani kwa sasa kinaweza kukusaidia ukajua uhalisia wa hilo jambo? Ma hiyahu, hiyo hawia, tukusaidie vipi uifahamu kwa sasa hawia ni nini? Hakuna msaada unaoweza ukakupa wewe taswira au picha ukafananisha, lakini unapaswa ujue tu hawia narun hamiyatun, ni moto ambao umekwenda mno ukali wake, haufanani na mioto yote hii tunayowasha hapa duniani. Narun hamiyatun ni moto ambao umekwenda mno ukali wake, moto mkali sana. Alqari'atu malqari'a, kiyama nini kiyama? Wama adraka, na kitu gani kinaweza kukujulisha malqari'a, ukajua nini kiyama? Kiyama yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, ni siku ambayo watu watakuwa kama nzige waliotawanyika kwenye bonde la kilimo. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na milima itakuwa ni kama sufi kavu iliyotolewa mbegu. Huko watu wanaenda kupimiwa amali zao. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani ya mema yake itakuwa ni nzito, fahuwa fi aishati radhiya, huyo ataishi maisha ya fahari ya kuridhisha peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama ambaye itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni hawia. Wama adraka ma hiyahu, na kitu gani kitakupa picha halisi ya hiyo hawia? Kipi kitakusaidia uifahamu hawia kwa sasa hapa duniani wakati haipo hapa? Jua tu narun hamiyatun, ni moto uliokwenda mno ukali wake. Kwa leo inshallah tufikie hapa, tutakuja kuisoma hii sura katika darsa inayofuata kesho insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.